Wawili wakapatikana wana ukimwi, wameathirika na HIV. Mimi na mwenzangu sasa hivi ni marehemu, anaitwa Ayubu, alifia pale gerezani, tukabaki watano, na mimi nikiwa nimeathirika, hali yangu ikawa ni mbaya. Nikaenda mpaka fikia hatua ile danger zone kiasi kwamba naweza nikafa wakati wote. Namshukuru Mungu, akaingia mchungaji mmoja. Kwa kawaida kila Jumapili huwa viongozi wa dini wanaingia kwenda kupeleka neno la Mungu gerezani. Basi akaja huyu mchungaji akawa anaingia kila wakati, anaitwa Elisha Mwamoma, yuko hai hajafariki. Akawa anahubiri habari za Yesu kwamba anaokoa, anaponya. Yale maneno yalikuwa ni mageni katika imani yangu, nilikuwa siyapendi, sikuyapendelea zaidi. Lakini alikuwa anazungumzia kwamba anaweza kukuponya Yesu, anaweza kukusamehe dhambi zako zote. Siku hiyo mimi nikaona huyu bwana kila siku anaingia, dawa ya muongo fupi. Nikamtokea mimi. Nikamwambia, bwana mzee, kila siku umekuwa ukiingia hapo kisa maneno haya. Leo nataka nijue kama huyu Yesu kweli ni Mungu na anasamehe dhambi makosa yote na anaweza kuponya magonjwa yote. Sasa tuanze na la kwanza. Umesema yeye ni Mungu, akasema ndio. Anaweza kusamehe dhambi zote. Akamwambia, hivi akikusamehe dhambi zako zote unakuwa na hatia tena? Anasema unabaki huna hatia. Nikamwambia kama kwa kipengele hicho alikuwa sina hatia, maana yake hapa gerezani naweza nikaachiwa. Akasita kidogo, lakini akaniambia ndio unaweza ukaachiliwa. Nikamwambia mchungaji, mimi nimefungwa jela miaka 15, mashahidi watano, silaha ubaoni, nitaachiliwaje? Akasema inawezekana ukimwamini Yesu. Nikamwambia okay, twende swali la pili. Umesema anaponya magonjwa yote. Akasema yeye. Nikamwambia okay, kama anaweza kuponya magonjwa yote, mimi naugua ukimwi. Yesu anajua kuuponya ukimwi. Akasema acha ukimwi, hata mtu afe azikwe siku 4 Yesu anamtoa. Nikamwambia mchungaji, nani ulimuona amewahi kuponywa ukimwi wewe? Akaniambia wako wengi tu mimi najua, lakini wewe unaweza kuponywa. Akanifungulia kwenye Biblia mtu mmoja anaitwa Hezekia, alikuwa na ugonjwa ambao hauna tiba, na Mungu akamtuma mtumishi wake Isaya akamwambia Hezekia kwamba ugonjwa hauna tiba, atengeneze mambo ya nyumba yake. Hezekia akajigeuza ukutani akamuomba Mungu. Mungu akamwongezea miaka 15. Niliposoma ule ujumbe akaniambia, unaona mwenzako kaongezewa miaka mingapi? 15. Akaniuliza umefungwa miaka mingapi? Nikamwambia 15. Akasema miaka uliyofungwa wewe mwenzako kapewa ofa ya kuishi. Sasa na wewe ukimwamini Yesu anaweza kukutendea muujiza. Nikamwambia sikiliza mchungaji, kama Yesu atanitoa gerezani halafu akaniponya ukimwi, kwa kweli tena nikajiapiza kabisa, kabla wallahi wa billahi taufiki, Yesu nitamwita Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akaniambia bwana we, hilo jambo rahisi. Nikamwambia bwana, tuangalie, tusiandikie mate, tufanye kweli leo sasa. Ndio shakuja hivyo, hamwambia samehe dhambi zote, nitolewe gerezani leo mimi niondoke. Akaambia swala kutoka gerezani sio la leo leo. Akamwambia kumbe huna uhakika? Akasema na uhakika nalo. Nikamwambia basi tusiandikie mate, itachukua muda gani? Akasema mwaka mmoja. Akamwambia bwana we, mwaka mzima dozi gani hiyo? Akapata dozi ya imani ya Yesu. Akaniambia basi wewe umefungwa miaka 15, mpe mmoja aondoe 14. Nikaona imekaa vizuri. Nikaongoza sala ya toba, yani hayo maombi ya Kristo akumkiri Yesu. Nikakarilishwa, nikamaliza. Baada ya kumaliza hapo ndipo akaweza kuniombea, nikaendelea na wokovu na wenzangu. Lakini baada ya mwaka mmoja, kama alivyosema mchungaji, Yesu akatenda muujiza wa kwanza. Katika wafungwa 6, mmoja amefariki, tumebaki watano. Wafungwa watano tuliobakia, mahakama kuu wakasema Muhidini Dauda amefungwa kimakosa. Kwa hiyo mahakama kuu inaamuru Muhidini Dauda aachiliwe. Kitendo ambacho kila mtu alishangaa na wafungwa wenzangu walipiga kelele wakasema, jamani, tuliiba naye huyu inakuwaje aachiliwe? Na ni kweli mimi ndo nilitangulia. Lakini Mungu ndo kashatenda muujiza wa kwanza, nikatoka. Hapo kumbuka HIV sijapona. Nikatoka nyumbani, kaenda nyumbani na HIV yangu, nikafikia kanisani. Wakawa wananiombea kila wakati, wananiombea, japokuwa ilileta mgogoro mkubwa na ndugu zangu, ila ndugu zangu walipoona hali yangu ni mbaya na wakaniona naenda kanisani, kila wanachonishauri sieleweki, wakasema jamani, huu ugonjwa ushapanda kichwani, huyu tusubiri kufa tu, anakufa huyu, hatapona. Kwa hiyo ugonjwa ushapanda kichwani, wakaniacha naenda kanisani. Sasa baada ya miaka 4 Yesu akaniponya HIV. Kwa nikawa nimeacha huru kabisa, nikaanza kumtangaza Yesu, kushuhudia matendo makuu ya Yesu mpaka leo nilipo mahali hapa namtangaza Yesu alitenda mambo makubwa. Si mimi tu, nimekuwa nikihubiri habari za Yesu, na kwenye kama unafuatilia magazeti ya kidini ya Kristo utakuta watu ambao nimewaombea Dar es Salaam, wa sehemu mbalimbali, wameponywa HIV na wametoa vyeti vyao kwenye magazeti na wamefunguliwa, wako huru kabisa. Kwa hiyo namshukuru Mungu na nimemthibitisha Yesu anaponya na ameniponya, na ndio maana niko ndani ya Yesu.
Kwa hiyo wachawi sasa unawahitaji?
Unajua nimeeleza ushuhuda upande mmoja. Nimeeleza ushuhuda upande mmoja. Mimi nimezaliwa na wazazi wachawi. Baba na mama wote ni wachawi. Na nimefundishwa uchawi nikiwa bado mdogo. Na nimejifunza majini zaidi ya 3000. Na nimetoka na cheo cha kichawi linaitwa Hadharatun Athihiri, maana yake mtu aliyefuzu mambo ya majini. Na nimesomea majini Hadhara Mauti au katika nchi ya Yemen mwaka mmoja na nusu.
Na Mungu akanisaidia nikatoka salama na nikaweza kuhitimu. Baba alipofariki nikabidhiwa mikoba. Na sasa baada ya kuritadi kuingia katika imani ya Yesu, mikoba ile sasa ikabidi niitie moto, nikaichoma wilayani Korogwe, pana kijiji kinaitwa kwa Sabangube, nyuma ya hospitali ya wilaya inayoitwa Magunga Hospital. Ukifika hapo utaelezwa kabisa, baada nilichoma hadharani. Nikamaliza kuchoma, nikajiunga kwa Yesu. Sijapata madhara mpaka leo niko na Yesu, na kila ninaposimama ninawaita wachawi wote duniani na waganga wa kienyeji wote duniani na Freemason wote duniani. Hao wote ni mende, viroboto, takataka, kunguni, chawa.
Chawa.
Ya.
Asante sana.
Na hawana cha kunifanya mpaka sasa hivi. Na ninawaalika popote walipo duniani, kama wanajua kuroga, wakiniroga mimi na kuniua, Yesu sio Mungu. Wakishindwa dunia nzima kuniroga na kuniua, Yesu Mungu.
Asante sana, asante sana Mchungaji Daudi, Mchungaji Daniel Daudi. Basi hebu karibu uweze kusema na watu.